Serikali imemwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kutoa shilingi milioni 20 zilizokuwa zimechangwa kama rambirambi za ajali ya gari iliyosababisha vifo vya wanafunzi 32 wilayani Karatu na kuzipeleka katika mfuko maalum wa kuwasomesha manusura wa ajali hiyo. Agizo hilo limetolewa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira wakati wa hafla ya kuwapokea manusura hao ambao walikuwa nchini Marekani wakipatiwa matibabu. Tupate taarifa zaidi kutoka huko Kilimanjaro.
Majira ya saa 3 na dakika 32 ndege kubwa aina DC-8 ikiwasili katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, ikiwa ni mara yake ya pili kutua hapa. Mara hii inawashusha wanafunzi watatu ambao walinusurika katika ajali iliyotokea Karatu na kugharimu maisha ya wenzao takriban 32. Hii leo inawashusha wanafunzi hawa wakitembea wenyewe, hali ambayo imeibua shangwe na nderemo kwa watu ambao wamefika kuwapokea katika uwanja huu. Katika tukio hili ambalo pia limehudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira ambaye amemwakilisha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, ametumia fursa hii kuwataka watumishi katika sekta ya afya kuzingatia uadilifu, kwani baadhi ya vitendo vyao vimekuwa vikisababisha matatizo kwa watu wanaoenda kutaka huduma.
Wakawe ushuhuda kwa manesi na madaktari wetu wanaoiba dawa, wanaiba vifaa, wanalazimisha wagonjwa kununua huduma. Inatia uchungu, inaua. Ninaomba sana watoto hawa wakawe alama ya utu, ya uadilifu na uzalendo kwa taifa letu.
Serikali pia imeunga mkono jitihada zinazofanywa na shirika la STEM kwa kuanzisha mfuko maalum kwa ajili ya kuwasomesha watoto hawa na kumwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha kutoa shilingi milioni 20 ili kutunisha mfuko huo.
Serikali inapenda kuungana nao kwa kumwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha atoe shilingi milioni 20 za Kitanzania kuendeleza kutunisha mfuko huo. Fedha ambazo nimetaarifiwa kwamba zilikuwa zimebaki kutoka miongoni mwa rambirambi zilizokuwa zimetolewa na wanajamii baada ya ajali kutokea.
Kupitia kwa mwakilishi wake shirika la Samaritan Pulse ambalo kwa kushirikiana na STEM waliratibu matibabu ya watoto hawa, amesema pamoja na kuwatibu watoto, lakini pia wameleta vifaa tiba ambavyo vitagawiwa katika hospitali mkoani hapa.
To fill it with needed medical equipment and supplies for 3 hospitals here in Tanzania.
Kutokana na msaada uliotolewa na wadau mbalimbali kufanikisha matibabu ya watoto Dorini Mshana, Wilson Tarimo na Sadia Awadh, serikali imekabidhi vyeti na kushukuru kwa kilichofanyika.
Kuwashukuru wale wote ambao walitumia muda wao, wametumia rasilimali nyingi, hasa serikali ya Marekani, Samaritan Purse na Mheshimiwa Lazaro Nyalandu mbunge, kwa jitihada kubwa waliofanya kuhakikisha wanaokoa maisha ya watoto hawa.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha na maeneo ya jirani katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha ambao wamefika katika uwanja huu kuwapokea watoto hawa wakiwa wanaondoka kuashiria shughuli nzima kukamilika kwa siku ya leo, huku ikisubiriwa siku ya kesho ambapo watoto hawa wanataraji kwenda katika shule ya Lucky Vicent pamoja na hospitali ya mkoa ya Mount Meru ambapo kutakuwa na vifaa vya kukabidhi kama msaada kutoka kwa shirika la Samaritan Pulse na baadaye kukabidhiwa kwa wazazi wao ili kuendelea na taratibu zingine za kifamilia. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, Idi Wesu, Azam News.